E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Simba, Mama Dangote, Mama Ramama. Mama Dangote bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha. Picha moja makini, picha moja safi, picha moja iliyoenda shule, akiwa yeye pamoja na Nasibu Junior katika mwonekano fulani vya amazing kweli kweli. Siku ya jana na siku ya leo pia nimwakumbushia nikamwambia kwamba jamani, Nasibu Junior kwa bibi yake kwa kipindi hiki, kwa tetesi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba atakaa kwa muda mrefu kidogo, na Tanasha Donna Oketch unaambiwa yuko na mambo yake na mtoto amemwacha kwenye familia ya babake, maana yake yuko na bibi na yuko pia na babake, unaona bwana. Lakini Tanasha yeye ameendelea na shughuli zake, na unaambiwa kuna tetesi ya kwamba Tanasha Donna Oketch kuna uwezekano wa kuhamia UK, unaona bwana, ambako ataenda kuishi huko kabisa. So mtoto atamwacha Tanzania kwa baba na bibi yake, unaona bwana, yeye ataenda kule yeye kama yeye. So ni tetesi ambazo zipo na zinaendelea kudhihirika kutokana na mtoto kukaa pale nyumbani, tunamuona kila siku yuko pale kwa muda mrefu. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote amepost hiyo picha katika muonekano huo na kuja na kusema kwamba Mr. Nasibu Tomkaka, akamtagi pale Nasibu Junior kwa sababu kwamba yani mama anaumia sana unavomtenga mjukuu wako Dailani, unamjali Nasibu na Nailani basi. Huyu akaja akasema unaumia ndugu yangu sana kwa sababu kwamba mtoto wa Billnass yule, kwa sababu kwamba bora umemjibu wewe, kwa sababu kwamba ukoo umejaa, mbona hivyo jamani? Akaja akasema kwamba it's not full others, kwamba it's not full others still coming my dear, just calm down. Akaja akasema we naye unaumia ukiwa wapi? Akaja akasema kwamba mnaona timu ya Saidi ingine nyie ndo mnakuza mambo. Anasema kwamba hamwezi mkaangalia mkapita tu. So huyu hapa lakini anamaanisha kwamba mnaona nyie timu Hamisa Hassan Saidi, hivi yule anaitwaga ni Hamisa Hassan Saidi au? Kwa sababu anasema kwamba mnaona nyie timu Saidi, anasema kwamba yani nyie ndo mnakuza mambo, hamwezaki mkaangalia tu picha na kupita mpaka muongelee mambo ya Dairani. Yakaja akasema by the way, wanasema kwamba hawa timu Hamisa hawa ndo wanaojifanya kama wanamuonea huruma Hamisa, lakini hao ndo wanaosababisha Hamisa Mobetto pia haya mambo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wao ndo wanakuwa kama wanayaleta, yani anapoapoa alafu wao wanakuwa kama wanayaleta fulani, unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba we naye unaumia kweli kweli, unajua we naye unaumia kwani unaujua ukweli, inawezekana yule sio mtoto wao. Kwa sababu kwamba sasa unaumia, una undugu nao tena, hapo ndio usimtaje huyo tena hapo ndio usimtaje huyo Dairani, bora hata kwa Chibu. Yakaja akasema kwamba umetumwa au mbona hivyo aisee? Ndugu yangu anasema kwamba hapo wametoka wewe, sijui wewe una maana gani, wameandika ovyo ovyo, miemko hizi. Kuna watu jamani wanaandika huko ovyo. Yakaja akasema wewe naye chefu, hebu mwache mtoto wa watu, mama yake yupo kimya, waja sasa kwa kukuza mambo lo. Anasema tumechoka hizi komenti zenu jamani, ya kwamba mama yupo kimya, baba wa mtoto yuko kimya, lakini waja watu jamani ndo wanaobonga sana. Huyu akaja akasema kwamba waja, hebu mpumzisheni mtoto wa watu jamani, mwacheni mwenyewe, waacheni wenyewe wayamalize, kwani nyie mkiongea ndo mtabadilisha nini labda. Yakaja akasema kwamba nyie ndo mnayekuza haya mambo jamani, vingine viwapite, kwa sababu kwamba yani watu bwana, anasema kinachowauma ni nini sasa, wenzenu hapo kimya, wazazi wa mtoto, nyie kazi yenu kubobwaja tu, kwa sababu kwamba kwani nyie mnaumia yanawahusu nini? Umbea tu nawasumbua. Kwa sababu kwamba hawa achana nao, wataenda kwa yule mtoto huku anapiga magoti. Anasema Mungu wetu halali. Anasema kwamba yule atawaonesha maajabu, yule mtoto atawaonesha maajabu. So hapa anatabiri kwamba Ipo siku kina Mama Dangote ataenda kwa Dylan wakiwa wanapiga magoti wanalia. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, unaumia na maisha sio ya kwako, achana na maisha ya watu wewe. Yeye akaja akasema pia kwamba kuhangaika na sio kuhusu jamani, anasema kwamba unashindwa kufanya yako ya familia yako kazi, kujifanya unamtetea Dylan, unamjua. Huyu akaja akasema kwamba jamani, wakulaumiwa ni Billnass, bibi wa Dylan ni mama yake Nenga. Huyu akaja akasema kwamba kamchukue ukae naye kama inakuuma sana. We vipi, unamlazimisha vipi Mama Dangote aishi na damu ambaye sio ya mtoto wake? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu sasa ndio tunahitaji asaidie Dylan kufanya DNA na sio mtoto mwingine. So huyu hapa anasema kwamba bwana huyu mtoto ambaye ni NJ ndo kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba kama Diamond Platnumz atagoma kufanya DNA kwa vile Tanasha pamoja na Hamisa ni marafiki, basi Tanasha achukue Dylan, Tanasha achukue NJ Nasibu Junior, Hamisa amchukue Dylan, waende wakapime DNA. Endapo ataonekana ni ndugu wa baba moja, basi kesi imeisha hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani yeye ndo babake Dylan ebo? Kwa sasa kwamba kwani babake Dylan hayupo hadi wamtafute mtoto. Huyu akaja akasema kwani mtoto alikataliwa dunia, kwamba kwani mtoto aliyekataliwa duniani ni huyo tu. Anasema kwamba jamani, hamna mambo mengine binafsi, hebu acheni mtu ndio aamue hizo DNA kwa sababu yeye ndo muhusika. Anasema kwamba pia vyombo vya sheria vipo, si mumshauri aende kama mwanzo alivyoenda mahakamani. Kwa nini mnadhalilisha mtoto mdogo jamani, mnaforce nini? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.